Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu, na leo ikiwa ni siku ya 31 ya mafungo yetu ya siku 40 ya Kwaresma. Na leo nataka nilete ujumbe unaosema Mungu hachoki kukusubiri. Mungu hachoki kukusubiri. Unajua kuna methali ya Kiswahili inayosema kwamba mwenye huruma hachoki kusamehe, hata siku moja hachoki kusamehe. Na Mtakatifu Agustino anaikazia hiyo, anasema kwamba huruma ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi yoyote ile. Kwa hiyo ndugu zangu, sote tunaitwa hasa kipindi hiki cha Kwaresma, tunapojiandaa kuadhimisha fumbo kubwa kabisa la ukombozi wetu, tunaitwa kujiandaa kweli kweli na kupokea ujumbe huu kwamba Mungu anatusubiri. Kwa hiyo katika tunapoendelea na hii safari yetu ya kurudi kutoka kwenye simulizi hili la mwana mpotevu kwenye Injili ya Luka, ile sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 32, ninataka tujiulize maswali machache tunapopita kwenye safari hii. Hebu fikiria huyu kijana mwana mpotevu alikuwa kwenye hali gani? Unajua, kwanza alikuwa amepotea njia, lakini pia alikuwa amevunjika moyo, alifika mahali akavunjika moyo kabisa. Hana pa kwenda, hana pa kutegemea. Lakini tunamshukuru Mungu kwa neema yake, ghafla akakumbuka kwamba kuna mahali palikuwa nyumbani kwake. Alikumbuka hilo. Kuna mahali palikuwa nyumbani kwa baba yake. Kwa hiyo huyu mwana mpotevu akajikongoja kurudi akiwa mchafu vile vile, akiwa dhaifu, asiye na thamani tena mbele ya macho ya watu. Lakini kitu ambacho kilimshangaza sana ni kuona ile reaction ya baba yake. Bila shaka wakati anajipanga kurudi, alishajiandaa atamwambia nini baba yake. Ataomba msamaha, labda ataenda kuita wazee, labda alishapata picha labda baba ataita ukoo mzima, umuonye, umkanye, umuulize alikuwa wapi. Huenda alijiuliza maswali mengi na alishajipanga, nitamwambia baba sistahili kuitwa mtoto wako tena, nifanye tu kama sehemu ya mtumishi wako. Alishajipanga huyu kijana. Lakini alikutana na surprise kubwa sana. Alishangaa kuona baba yake akikimbia kwenda kumlaki kwa furaha, huku akitokwa na machozi ya huruma. Huyu kijana alishtuka. Hivi nikuulize swali, hivi si jambo la ajabu kuona mzee akikimbia? Bila shaka ni ajabu. Unajua katika jamii ya Kiyahudi, mtu mzima kama baba, kiongozi wa familia, mume, alikuwa hawezi kukimbia kimbia ovyo. Kwa kile kitendo cha yule mzee kukimbia kilionekana kama ni kitendo cha kupoteza heshima. Lakini fikiria, huyu baba alikuwa tayari kuweka heshima yake pembeni kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya upendo wa mtoto wake, wa mwanaye. Ndugu zangu, hadithi hii ya mwana mpotevu ni picha hai ya huruma ya Mungu kwa wanadamu. Huyu mwana mpotevu alipotoka nyumbani, alitoka nyumbani kwa hiari yake. Bila shaka baba yake alimshauri, alimwitia majirani kumshauri, ukoo kumshauri asifanye hivyo, lakini hakusikiliza. Kwa baba hakumzuia. Aliheshimu uamuzi wake huku akiwa anaumia, akijua huu ni uamuzi wa kijinga, uamuzi wa kuondoka. Lakini huyu baba alibaki na moyo wa tumaini. Alibaki akiwa anasali, anaomba mtoto wake atarudi lini, labda siku moja atarudi. Kwa hiyo kila siku alikuwa anaamka, anaenda kutazama mahali, labda leo mtoto wangu atarudi. Anasimama sehemu, anaangalia, akiona mtu anatokea kule, anafikiri ni mtoto wake, anataka kumkimbilia, anagundua mtoto wake hatembei hivyo. Kwa hiyo anarudi nyumbani jioni akiwa na huzuni, mtoto wake bado hajampata, hajarudi. Ndugu zangu wapendwa, huruma ya Mungu haiko kwa sababu sisi ni wazuri. Hapana. Huruma ya Mungu ipo kwa sababu Mungu ni mzuri. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alizungumza akasema, huruma ya Mungu ni jina lingine la upendo. Huruma ya Mungu ni jina lingine la upendo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha Kwaresma sasa tunaalikwa kupokea hiyo huruma ya Mungu, sio kuipokea kwa hofu, hapana, kuipokea kwa imani, kuipokea kwa ujasiri. Unajua, huruma ya Mungu sio maneno matupu, bali huruma ya Mungu ni tendo hai. Huruma ya Mungu ni msamaha usio na masharti. Huruma ya Mungu ni upendo usiohesabu makosa hata siku moja. Hii ndiyo habari njema ya wokovu wetu sasa, kwamba Mungu anatualika kwake, sio kwa sababu tumejitakasa kwanza, hapana, kwa sababu yeye anataka kututakasa. Anataka kututakasa. Hebu tazama jinsi huyu baba alivyomkumbatia mtoto wake hata kabla hajafika mlangoni. Hakusubiri huyu mtoto wake afike aombe msamaha, hakusubiri aite protocol kwanza wamuonye, hapana. Hata kabla mtoto wake hajafika kuomba msamaha, huyu baba alitoa msamaha kikamilifu. Alitoa msamaha kikamilifu. Alivyoona dalili ya toba ya mtoto wake, akaona mtoto wake ana hali ya kurudi, hiyo ilitosha kwake. Hata asingeonyesha saini yoyote ya kurudi, baba alikuwa anamsubiri mtoto wake. Ndugu zangu, hili ndilo fundisho kubwa kwa sisi wote, kwamba hatuitwi kuwa wakamilifu kwanza ili tukaribishwe na Mungu. Hapana, bali tunaitwa tuanze hatua ya kurudi, na Baba atatimiza kilichobaki. Hicho kilichobaki ni cha kutupokea. Mungu anatafuta tuanze. Ndugu zangu, huruma hii ya Mungu sio kigezo cha kuhalalisha dhambi. Usiseme basi Mungu ananitafuta nitende tu dhambi. Hapana. Kinyume chake, huruma ya Mungu ni wito wa mageuzi ya moyo. Tugeuze mioyo yetu. Mtakatifu Faustina ambaye alipokea ufunuo wa huruma ya Mungu aliandika maneno haya ya kina yanayofanana na maneno ya Nabii Isaya kwamba japo dhambi zako ni nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ndugu zangu, ndiyo maana Kwaresma sasa sio tu kipindi cha huzuni, bali ni kipindi cha matumaini. Kwaresma ni kipindi cha kuanza kusamehewa, ni kipindi cha kuanza upya. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafikiri labda hawana tena nafasi mbele ya Mungu, kwa wale wanaofikiri kwamba kuna wakati walifanya maamuzi mabaya, kwa wale wanaojua kwamba labda kuna wakati waliacha njia ya kweli, waliacha kuomba msamaha, huu ujumbe ni wao kwamba bado Baba anakutazama kwa shauku kubwa, bado Mungu anakutazama kwa shauku kubwa. Bado Mungu hajakata tamaa juu yako. Inawezekana watu wamekata tamaa juu yako, inawezekana watu hawataki tena kukuona. Ndugu yangu, Mungu hajakata tamaa juu yako. Hataki kuona ukifa katika dhambi, bali anataka urudi, urudi nyumbani, urudi kwake. Unajua kuna sherehe kubwa inakungoja, na ndio maana maandiko yanatuambia kuna sherehe mbinguni, malaika wanashangilia mtu mmoja anapotubu, anaporudi. Kwa hiyo na kama mwana mpotevu sasa alivyopokelewa, akapewa pete, akapewa vazi jipya na karamu ya shangwe. Ndugu zangu, sisi pia tutapokelewa kwa neema mpya, kwa moyo mpya, tutakuwa na maisha mapya. Kwa hiyo sasa tusisubiri hadi tuwe wakamilifu ndio tuanze safari. Hapana, anza safari leo, tuanze safari leo. Huruma ya Mungu ni mlango wa neema ulio wazi kwa watu wote. Kwa hiyo leo tunaweza tukafanya kuwa mwanzo wetu mpya, ukawa mwanzo mpya kwako, bila kujali ulipotoka wala bila kujali ulivyoanguka. Wewe rudi, bila kujali haya yote, bila kujali nani anakunyoshea mikono, wewe rudi. Hii ndiyo Kwaresma, ndugu yangu. Sio kipindi cha kujizuia, sio kipindi cha kujinyima tu, bali ni kipindi cha kurudi kwa Baba anayetusubiri kwa macho ya upendo, kwa mikono ya huruma, kwa moyo wa furaha. Karibu nyumbani. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Ndugu yangu, kama unaona haya mafundisho ni muhimu, mimi nakupa muda wa kusubscribe kama hujasubscribe. Alafu nakupa muda pia, hebu click hiyo share. Share kwa watu wengi. Hebu chukua muda, share kwa watu wengi ujumbe huu. Huruma ya Mungu ni zawadi kubwa. Ni muhimu kila mtu akajua huruma ya Mungu ili apate nafasi ya kurudi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami kesho tutakapoendelea na mafungo yetu haya.